Rais wa Marekani akistaafu haina maana kuwa anaweza kuishi maisha anayotaka. Kuna sheria na taratibu ambazo lazima aendelee kuzifuata. Na kuletea makala hii iliyoandaliwa na BROOKLYN MCQUEEN MBE kama anavyojulikana kwenye Twitter, na mimi kuongeza nyama, ambaye amezichambua sheria hizo pamoja na kugusia masuala mengine ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na rais mstaafu wa Marekani. Kuendesha gari. Kwa sababu za kiusalama, rais mstaafu haruhusiwi kuendesha gari kamwe. Tangu anaingia madarakani hadi anapotoka na maisha yake ya baada ya uraisi, hawezi tena kuendesha gari katika barabara za umma, labda kama ni kwenye eneo analomiliki au nyumba yake tu. Sababu iliyofanya kupitishwa kwa sheria hiyo ni baada ya kifo cha Rais John F. Kennedy. Ingawa alikuwa anaendesha gari, dereva wake pia hakuwa na mafunzo ya kutosha. Kutokana na hilo, bunge la Marekani likapiga marufuku rais kuendesha gari kwenye barabara za wazi. Uhuru binafsi. Kwa mujibu wa Secret Service, rais hawezi kuachwa peke yake kwa namna yoyote ile. Hata kama ataenda chooni, Secret Service watakuwa nyuma yake. Kwa hiyo hakuna uhuru binafsi wa rais wa Marekani na hata aliyestaafu. Kundi la walinzi litazunguka na yeye hadi siku atakapokufa. Hata hivyo, watoto wa rais hawanufaiki na ulinzi binafsi wa Secret Service. Baada ya kustaafu, watoto wataishi maisha ya kawaida bila ulinzi wa rais mstaafu. Na pia iwapo First Lady ataachana na mumewe, naye atakosa ulinzi huo, pamoja na pensheni yake itapungua hadi dola 20,000 kwa mwezi, ambazo ni takriban shilingi milioni 46.4 za Tanzania. Maktaba ya rais. Pamoja na kiinua mgongo na ulinzi binafsi, pia rais mstaafu hupata maktaba yake binafsi. Kazi yake ni kuhifadhi nyaraka za siri za yaliyowahi kuandikwa, iwe kwa mabaya au mazuri. Kwa mfano, Rais George Bush alilaumiwa sana alivyopeleka wanajeshi Afghanistan. Kwenye maktaba yake kuna sababu maalumu zimeandikwa kwenye ukuta zinazotetea uamuzi wake, na pia dhumuni la maktaba hiyo ni kumpa kazi rais asiwe mpweke baada ya kumalizika kipindi chake cha uraisi. Mauzo ya vitabu. Ukiachana na pesa ya kiinua mgongo kila mwezi, chanzo kingine cha mapato kwa rais mstaafu wa Marekani ni kuuza vitabu alivyoandika. Wapo marais waliopata fedha nyingi sana kwa kuuza vitabu tu. Mathalan, George Bush ambaye aliuza nakala milioni 1.5 za vitabu vyake na kupata dola milioni 7 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 16.23. Bill Clinton alipata dola milioni 15 ambazo ni takriban shilingi bilioni 34.7 kupitia kitabu chake kiitwacho My Life cha mwaka 2004 ambacho kiliuza nakala milioni 2.3 na kupata tuzo ya Grammy kwenye kipengele cha Best Spoken Word Album. Kwa upande wa Obama alipata dola milioni 65 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 150. Secret Service hukagua kila barua. Ni kawaida kwa rais mstaafu kupata vitisho vya kuuawa au kudhurika. Ndio maana vifurushi vyote vya barua zitakazotumwa kwake lazima zikaguliwe na wataalamu wa mabomu pamoja na wataalamu wa sumu na kemikali. Mpaka sasa Secret Service wameshawahi kukamata vilipuzi na sumu ambazo zilitakiwa zitumwe kwa Obama, Clinton na marais wengine. Mwaka 2018 Secret Service walikamata mabomu kadhaa yaliyokuwa yametumwa kwa Barack Obama. Kupanga mazishi. Baadhi ya marais wastaafu huwa wanaulizwa na serikali wazikwe wapi watakapotangulia mbele za haki, na shughuli zote zinaandaliwa kabla hata ya rais huyo hajafa. Mfano, kama atataka mazishi ya kitaifa au binafsi ya kifamilia. Ila wengi hupendelea kiserikali, ambapo heshima ya bunduki kupigwa itatolewa, bendera kupepea nusu mlingoti, parade na gwaride, na bila kusahau mizinga 21 hata kama rais hatopenda. Mfano ni Rais Richard Nixon ambaye alichagua kuzikwa kwenye maktaba yake pembeni ya mke wake kipenzi. Hotuba zinaweza kuuzwa. Hotuba za marais wengi huuzwa kwa mamilioni ya fedha kwenye minada, sababu hutambulika kama kumbukumbu muhimu. Kwa mfano, hotuba za Obama alizofanyia kampeni na msemo wake maarufu wa Yes We Can. Lakini pia Bill Clinton anafahamika kwa kuingiza mamilioni ya dola kwa gharama anazotoza kuhutubia kwenye hafla mbalimbali. Bajeti ndefu ya likizo.
Marais wastaafu hupewa bajeti ya mwaka ya pesa za kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya likizo au matembezi binafsi ambayo ni hadi dola milioni 1 kwa mwaka, pamoja na kiinua mgongo kila mwezi na dola 500,000 kwa mke wake tu. Taarifa za kiraisi. Kustaafu kwa rais haimaanishi hatapokea tena taarifa muhimu za nchi, wanaziita presidential briefing, kwani muda mwingine rais mstaafu hushauri serikali juu ya jambo fulani, hivyo kachero wa CIA hutakiwa kumjulisha rais kila linaloendelea nchini kuhusu usalama wa taifa. Kipindi cha uongozi wa Rais Donald Trump alitishia kusitisha presidential briefing kwa Barack Obama, lakini hakujua huu ni utaratibu wa sheria iliyowekwa kabla yake. Hata hivyo, alikuja kukanusha na kusema kuwa hizo zilikuwa ni tetesi tu. Maisha ya starehe. Rais mstaafu haishi maisha ya shida au ya kawaida tena. Lazima atakuwa na jumba kubwa kama kasri la kuishi. Hata hivyo, wapo waliotaka kuishi maisha ya kawaida baada ya kustaafu kama Jimmy Carter. Kwa Obama ni tofauti, lakini kwa kuwa ana jumba la kifahari huko Washington. Bima ya afya. Marais wastaafu wote na watoto wao chini ya miaka 18 wanaruhusiwa kutibiwa bure kwenye hospitali za jeshi, lakini kama watataka kutibiwa kwenye hospitali binafsi inawalazimu kulipia matibabu kwa fedha zao wenyewe.